So hello, leo nawaletea faida zaidi ya 5 za baking soda au bicarbonate of soda. Stay tuned and peace. Mara nyingi tumekuwa tukishauriwa kwamba tusitumie vitu vyenye chemical hasa kwenye ngozi zetu. So kuna vitu vingi ambavyo hauhitaji kutumia pesa, kutumia gharama nyingi kwa ajili ya kuhudumia ngozi zako. Na kitu hicho kimoja hapo ni baking soda. So tunaenda kujifunza faida za baking soda. So kama ni mgeni unakaribishwa na usiache kusubscribe, like, share na comment. So my dears, faida ya kwanza, baking soda inaondoa chunusi. Baking soda ni antibacterial na ni anti-inflammatory, inasaidia kupunguza kutoka na chunusi mara kwa mara. Kwa hiyo jinsi ya kutumia hii, utachukua kijiko kimoja au viwili vya baking soda na kuchanganya katika facial cleanser yako, na utaweka maji ya moto kutengeneza ujiuji, kisha utaapply katika eneo ambalo limeathiriwa na utaiacha kwa dakika 4 mpaka 10, na kisha utaiosha kwa maji ya moto au ya vuguvugu. So faida namba 2, inakaza vitundu vya ngozi. Baking soda inafanya vitundu vya ngozi kusinyaa, hivyo inazuia uchafu na vitu vingine vya ajabu ajabu kuingia kwenye ngozi yako. So jinsi ya kuitumia hii, utachanganya kijiko kimoja cha baking soda kwenye maji, kisha utaiapply kwenye uso wako, na hii inafanya kazi vizuri ikiwa imeganda. Yaani uchanganye huu mchanganyiko wako kisha utie kwenye freezer yako, ikiganda kisha utakuwa unazungusha ule barafu yako kwenye uso wako. Faida ya tatu ya baking soda, inang'arisha ngozi ya baking soda ikichanganywa na juice like orange juice inafanya ngozi yako iwe nyororo na ipate faida nyingi like kuondoa uchafu. Kwa hiyo ili upate ngozi iliyo soft, ngozi iliyong'ara, make sure umechukua baking soda kijiko kimoja kisha ukachanganya na juice ya chungwa, na mchanganyiko huo utaupaka kwenye ngozi yako. Inategemea kama ni ngozi ya uso au mwili wote. So hii faida yake inang'arisha. So utafanya kama nilivyosema hivyo. Okay, faida ya 4, inatibu ngozi yenye mafuta. So guys, kama tunavyojua ngozi yenye mafuta inaleta shida sana kuihudumia, inasababisha chunusi, inasababisha vitu vingi sana ambavyo vinamfanya mtu anakuwa hayuko comfortable. So ukitumia baking soda itakusaidia sana kuondoa, kupunguza mafuta kwenye ngozi yako, kwenye ngozi ya uso, kwenye ngozi ya mwili wako wote. Kwa hiyo hapa utachukua kiazi mbatata, kiazi mviringo hiki, utachukua juisi yake na utachanganya na baking soda kijiko kimoja mpaka viwili, kisha uta-apply kwenye ngozi yako, na baada ya hapo utapaka moisturizer au mafuta ya kulainisha ngozi. Okay, kwa nini tunasema upake moisturizer baada ya kuapply mchanganyiko huu? Kwa sababu baking soda ni alkaline in nature, yani inaacha ngozi yako ikiwa kavu. Kwa hiyo huwezi ukaacha ngozi yako ikiwa kavu tu. Baada ya kuapply mchanganyiko huu, kishaosha, basi utapaka mafuta yako ya kulainisha ngozi. Faida ya tano ya baking soda, inaondoa dead skin cells au cell ya ngozi iliyokufa.
Hapa ukufa.
Utachukua kijiko kimoja cha baking soda, utachanganya na asali, kisha utapaka kwenye ngozi yako. Hii inasaidia sana kufanya ngozi kuwa soft na kupata muonekano mpya. Faida ya sita, baking soda inazuia maambukizi katika ngozi. Kwa sababu baking soda ni antibacterial, ina antibacterial properties, kwa hiyo inazuia ngozi kupata maambukizi ambayo yanasababisha kutoka na vipele na rashes. Kwa mtu mwenye shida kama hii, utachukua kijiko kimoja mpaka viwili vya baking soda, kisha utachanganya na mafuta ya nazi na kupaka sehemu yenye shida yenye vipele na rashes. Okay, na faida ya saba na ya mwisho kwa leo, inaondoa harufu mbaya kwenye ngozi. So hii ni kwa wale ambao wana sweat sana na zile jasho zao zinakuwa zinatoa harufu sehemu mbalimbali kwenye makwapa na sehemu nyingine. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe mwenye shida ya kutoa harufu kwenye makwapa na sehemu nyingi nyingi, utachukua baking soda vijiko viwili na kuchanganya na juisi ya limao, kisha unapaka sehemu yenye shida na kuiacha kwa dakika chache, kisha unaiosha.
Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, hizo ndo faida chache za baking soda, ziko nyingi nyingi sana, nimewaletea hizo chache. Kama umependa video usiache kulike, share na ucomment, pia usiache kusubscribe. Asante kwa kuangalia video mpaka mwisho and bye.